Nifanye niwezalo, maana mambo ya next week kukuwa imepangiwa hii. Overcoming the prey. When we talk of the prey, we always understand ya kwamba ni mawindo ambayo watu wengi vile tumejaribu kuyatazama, tunaweza linganisha vile wanyama wa msituni huwa wanawinda wanyama wenzao, ama vile hata mwewe huwa anawinda vifaranga. Lakini katika haya mawindo, jambo ambalo tunaenda kuliona ni mawindo ambayo shetani amefananishwa na simba anapowinda mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. In 1 Peter chapter 5 verse 8 and 9. 1 Peter chapter 5 verse 8 and 9. This is a very common scripture and I want us to read together. The Bible says, "Be alert and of sober mind. Your enemy, the devil, prowls around like a roaring lion looking for someone to devour." Yaani shetani haangalii mnyama mwenzake sasa, haangalii mimea, haangalii mijengo wala magari, anaangalia someone. Hapa ako na haja na mwanadamu ili akapate kumwangamiza. Verse 9, the Bible says, "Resist him standing firm in the faith, because you know that the family of believers throughout the world is undergoing the same kind of suffering." Hallelujah.
Amen.
Now, as I was trying to think about this, nilikuwa ninajiuliza mambo ambayo yalifanyika wakati fulani, wakati wa Job. Job, Biblia inasema ya kwamba na malaika wakawa wameenda kujikusanya mbele ya Mungu, na miongoni mwa malaika kukawa tena na shetani ameandamana na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chenye Biblia haijatuambia ni kama Mungu alikuwa ameenda mbinguni ama Mungu alikuwa hapa, maana Mungu hana mipaka, anaweza kuwa mahali popote. Lakini pale penye Mungu alikuwa, Biblia inasema ya kwamba malaika walipokuwa wanaenda, na pia shetani akaenda, na alipoenda ikafika mahali ambapo alionekana mbele ya Mungu, na Mungu akamuuliza shetani, "Wewe umetoka wapi?" Biblia inasema ya kwamba shetani akasema, "Nimetoka kuzurura zurura katika ulimwengu, na hapa nimekuja na ripoti. Wewe unamjuaje Job ambaye ni mtumishi wako?" Maana alikuwa ameshazunguka, amesha prowl like a roaring lion, na amepata mtu anaitwa Job. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu wewe waza, wakati shetani anapozunguka na kuzurura, akizurura akuja akupate, ripoti gani anapeleka kwa Mungu? Na asipopeleka ripoti, ni kitu gani atakufanyia? Maana shetani hana kazi nyingine anayoifanya, maana shetani hana mbingu ya kupeleka watu, ila shetani anazunguka tu kutafuta wale atakaofanya nini? Haribu. Biblia inasema in John chapter 10 verse 10, kwanza inasema vizuri kwamba kazi yake amekuja kuua, kuharibu na kunyang'anya. Hana kazi nyingine. Wewe unafikiri hapo iko kazi nzuri? Yaani shetani alipofika duniani, kazi yake ilikuwa awinde. Atakapowinda auwe, aharibu, Jesus Christ. Na hafanyii hivyo mimea, hafanyii wanyama, anafanyia binadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You know, I was actually trying to look, nilipoangalia hiyo jina prowl, Bwana Yesu asifiwe. The word prowl kulingana na dictionary inasema to move quietly and secretly around. Yaani unatembea tu polepole na kisiri. Around, yani mahali popote. Unajua around haiko specific. Huwezi sema ati ni kwa gate, huwezi sema ni kwa bedroom, huwezi sema ni kazini. Just around, anazunguka tu polepole tu. Hallelujah. Huyo ni shetani. To move quietly and secretly around in an area like an animal hunting. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua sisi wote tunaishi kwa hizi maboma. Umewahi ona Umeona paka ikijaribu kunyemelea panya, imeshaona panya pale, inaweka step moja, angalia, inasonga kidogo, inaweka ingine. Na panya ukiambia hata paka ako around hawezi akasikia, maana hana habari wala hana fununu ya kwamba kuna uwezekano kunaweza kuwa na paka around. Kwa hivyo shetani anapokunyemelea, hata ufanye namna gani, unless vitu ambazo nitakufunza hapa vichache ziwe sehemu yako, you can never know. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuna kazi ambazo shetani amefanya, na hizo kazi ukizifuatilia hauwezi ukasema zimefanyika aje, maana unashutukia tu shetani amesha conclude kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia ikasema ya kwamba I love this, na hizo ndio vitu viwili zenye nataka nianzie mapema sana before nisonge mbele. Be alert, yaani ukue makini, ukue chonjo. Unajua kule mtu mwenye ako alert, mtu mwenye ako alert hata akitembea asikie matawi nyuma, unaona amegeuka because mtu ako alert. And most of the Christians that we have in this world, they are not alert. Ephesians chapter 6 verse 18. Mama, you can share your Bible there because wewe utawatch kwa kamera. I see you are busy. Ephesians chapter, nataka tu tuende kwa haraka kwa sababu ya time. Sasa kama hautaipata saizi utaipata kwa YouTube. I have no time to wait for you to open. Nataka nisome Ephesians chapter 6 verse 18. The Bible says, "And pray in spirit on all occasions with all kind of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for all the Lord's people." By the way, when I realized this, nilijua kumbe kuna kitu tunafanya mchezo. You can never be alert if you are not praying. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can never be alert when you are not praying. Let me tell you. Na ninarudia. Ukisikia tukisema tukusanyike hapa kwa maombi, we know what we are telling you. I know of a servant of God aliyenipea ushuhuda, akaniambia, wengine wenyu hamjaenda Western hiyo, lakini kwa sababu mimi ninatoka huko nitawatembeza. Alikuwa mahali kunaitwa Kabrengu. Kabrengu it is known kwa accidents. Na by then hata kwa wameweka the flyover ambayo iko. Na hiyo Kabrengu imeua watu, imeua watu. So huyo jamaa akawa ametoka na ameomba sana. Na akakuja akafika pale, kwa sababu gari yenye alipata ilikuwa inaenda Eldoret, akashuka akasimama ili apate ya kwenda hiyo direction nyingine ya Bungoma. Alipokuwa pale, akiwa tu baada amesimama, anahisi tu aendelee kuomba kwa ndimi, and all of a sudden akakazwa kabisa ya kwenda short call ile yenye huwezi simama mpaka anatingika hivi. Akafikiria afanye nini, akaona hii siwezi tafuta hoteli ama choo mahali, akaenda kwa kichaka. Alipoenda kwa kichaka, akimaliza tu short call kurudi hivi, trailer imesanya watu, a lot of them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Trailer ilikuwa imesanya watu kwa barabara wote wenye walikuwa pale. And it is something that has been happening mpaka hata sijui ni recently tu, despite ya hiyo mambo yote yenye unajaribu. Kuna watu wamekufa pale more than, I don't know, 15. Juzi tu. Ametoka tu ameenda tu msalani hivi kwa kichaka, akirudi. This man was alert. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I say this man was alert. Biblia inasema ni and always pray in spirit and in all occasion. Wewe uko na occasion ya kwenda mahali na uombee safari yako. Wewe unaamkanga tu kama mwanajeshi, umeenda mbele kuzuri. By the way, I'm one person. Mimi hata ukiniitia dinner kwako, hata kama umeokoka, nitaomba ndio nikuje kukula kwako. Kwani hujawahi ona mumeenda watu 20 mahali, mumekula nyinyi wote, lakini watu wachache Kama wawili watatu ama hata mmoja, tumbo itamwangaisha imwangaishe mpaka wale anauliza wenzake, kwa nini nyinyi tumbo haijawauma? Sio hata waliweka sumu pale. Huyu mtu hakuwa in spirit, hakujua inafaa uombe ukienda kukula, ukiitwa mahali. In all occasion. Ama ni Biblia yangu inasema hivi peke yake. And pray in spirit in all occasion with all kind of prayers. Yaani kumbe unaweza omba maombi mingi sana, all kind of prayers. Sasa ukisikia mtu akiombea ile omena yenye umepika, wewe usiwahi mlaumu, hiyo ni all kind of prayers. Be alert. Maana kama hautafanyika kwamba uko alert, I want to assure you, katika hiyo hali kuna jambo shetani atafanya. Kama shetani alienda mahali penye malaika wamekusanyika, mbona asiende penye maanti wako wamekusanyika? Ama kwa WhatsApp group ya makazi wako hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona asiende hapo? With all kinds of prayers and requests. Sasa hapo kwa request ndio mimi ninapenda. Kuna watu wanaitishanga tu vitu, wanaitisha vitu, wanaitisha vitu na hawajui wanaitisha aje na kwa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tuko na ibada hapa inaitwa the ask service. We need to teach you how to ask. You don't just ask because you want to ask. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza omba kitu na atakapoombea hiyo kitu, hicho kitu kikuwe ndio shida kwake. Bwana Yesu asifiwe. You can pray for something and that something will become a problem to you unless you are praying all kinds of prayers. Sasa ndio mjiulize, wakati ulipoombea huyo mpendwa wako sweetie mwenye uko naye, wewe did you pray ama wewe vile alifinya tu macho hivi na wewe ukafinya na hiyo maneno ikafanyika hivyo? Bwana Yesu asifiwe. There are some requests that we give before the Lord. Na zingine wewe unafikiria ni Mungu amekupea, kumbe ni shetani amekupea trap. Maana anakuwinda, anakuja kwa namna ambayo hautaielewa. Hai. Bwana Yesu asifiwe. You know, I was shocked when I read the scriptures na nikaona hata Yesu alipelekwa mlimani akiwa amefunga kwa siku 40 kwenda kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi ni wasomi wa Biblia na kama sio wasomi mwanze kusoma. Yaani amefunga na ameenda mlimani kwenda kufanya nini? Kujaribiwa. Na alipofika mahali pale, ile majaribu yenye hata wewe unaweza jipata ndani kiurahisi. Shetani akamwambia, ukiniabudu, unaona hii mali yote na hii mambo ya dunia yote hii mimi nimepewa, kwa hivyo nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nitafanya nini? Nitakupa. Na Yesu akamjibu akamwambia, na imeandikwa, usiabudu miungu mingine yoyote. Anayestahili kuabudiwa ni nani? Ni Mungu peke yake aishiye milele. And imagine we are in a society whereby we are not even teaching our daughters and sons ya kwamba you can get married to someone who don't have money and together you will make money. Wewe kama mzazi ndio huko kitu ya kwanza unauliza, na mwenye umeolewa kwake ni nani huyu? Anafanya kazi gani? Amejenga nyumba?
Amesoma.
Amesoma? Amefika wapi? Yaani in conclusion ako na kakitu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimeona clip fulani msichana fulani ameongea. Oh, mimi by the way I'm always on internet and I see what people talks. Hata ile yako yenye unapostingi mimi nimewahi kuona, tutaonana nawe baadaye nikwambie kisiri. That lady akawa amesema, how can you be queuing? Umepanga laini kwa laini ya Super Metro na unanikatia. Mimi natafuta wale wa baba wenye wako na Range Rover. Tuko na wewe kwa laini ya Super Metro na unanikatia aje?
Bwana Yesu asifiwe. If she is in the occasion of getting a husband, yeye ameanza kutafuta wa nini? Wa Range Rover.
Akiusa.
Huyo ni msichana mdogo. Alafu kuna ule kijana mdogo kamvulana kazuri nako kanasema kanataka mama. Now when will young people come together for marriage? Simply because wote hawana kakitu. In the occasion of marriage, you must be alert in spirit.
Amen.
Hata kama ni kazi umeitiwa, be alert in spirit. You know there is somebody that I was talking to recently, akawa ananiambia kuna makampani zenye sitazitaja, lakini alitaja kampani karibu sita, na akaniambia, "Go and check these companies, utapata 98% ya wanaofanya pale kazi ni wanadada na wote wako age ya below 25." Simply because ukiingia kwa hiyo company hivi kama mwanadada, kitu ya kwanza lazima ulale na wale mabosi, na wakati umeshalala na wao, hata kama ulikuwa umeolewa ama hata kama ulikuwa umeahidiwa kuolewa, you will never get married.
Sure.
Na utafanya pale muda mrefu, ni muda tu kidogo na kazi inaisha, wengine wanaingia. Maana shetani anafanya vitu na ajenda ambayo wewe huwezi ukaiona, na ndio maana tunaambiwa kwamba we must pray in spirit in all occasions with all kind of prayers and requests. With this in mind, hii ikuwe hapa, be alert and always keep on praying. So what is in your mind? You are not having the alert in your mind. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I am that one person that I don't just wake up and go where I want to go. Saa zingine my wife huwa hata anashangaa na mimi naweza pigiwa simu na mtu na ninamwambia niko busy sana, niko church na niko kwa nyumba. Sio ati nadanganya, but I'm alert in spirit. Hiyo maneno siendi, hiyo shughuli siendi. Let me relax. It is my time to relax in my house. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is a time long time ago nikawa niko Dar es Salaam. I was heading to Harare, Zimbabwe. Nikipita hivyo nikienda South Africa. Na ile basi ambayo nilikuwa niende niingie, hata mwenye tulikuwa naye alikuwa ametaka tuingie. Ikawa hiyo basi ule mtu mwenye alikuwa amepewa pesa zetu atulipie basi, hakulipa hiyo basi yenye tulikuwa tunatamani. Huyo jamaa yangu akakasirika sana, akaleta shida. Nikamwambia, "I prayed for this journey before I even traveled. Kwa hivyo don't bother them. Let's go." Akasema, "Hii hapana, ile iko na coffee seat sijui iko aje nini na nini." Nikamwambia, "Hapana, relax bwana. Twende na yenye tumelipiwa." Akasema, "Huyo jamaa amekata pesa, hii pesa ilikuwa inafaa alipe kiwango fulani na amelipa." Nikamwambia, "No, relax. Because before that journey I had prayed for 3 months nikiwa niko mlimani nikiomba." So tulipoingia basi, sisi tulikuwa mbele yake. Kwenda tukafika Mbeya, tukapigiwa simu turudi nyuma, hiyo basi imepata ajali. Hai. What I saw with my own eyes. Ilibidi sasa sisi tuamke kwa viti zetu tusaidie hawa, maana ilikuwa ni karibu saa 10 ya usiku. Tujaribu sasa kuwapeleka hospitali, maana hata gari za polisi zimeshindwa. I prayed for that occasion. Wapendwa, tusikue watu tu wepesi hivyo, yaani kitu kinafanyika na kimefanyika na wewe umetulia. Namba 2 ilisema sober mind. Unajua hii kwa huu mstari imechanganya alert spirit na imechanganya tena sober mind. But I want to read your scripture in First Thessalonians chapter 5. I think I will do part 2 next Sunday. Usikose next Sunday kanisani. We want to do part 2 vizuri wakati tuko na time. First Thessalonians chapter 5 verse 5 to 8. The Bible says, You are all children of the light and children of the day. We do not belong to the night or to the darkness. Unaona sasa Mungu anajaribu kutuonyesha sisi ni akina nani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ya kwamba sisi ni wana wa nuru wala sio wa giza. Wana wa mchana. We don't belong to a night nor darkness. Akasema, so then let us not be like others. Hey, yeah, I love that. Wewe usikuwe kama wengine. Hata kwa sababu jirani yako akipika ugali anaanzaga tu kukula as long as amenawa, hajaomba, pia wewe unakuwa kama wao. Bora tu imeiva, umenawa na umechangamka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua ninaona uso zingine hapa. Sijui kama wewe huwa unaomba. Haya, wacha hiyo, wewe mwenyewe utajibu. Inasema aje? You are not like others who are asleep, but let us be awake and sober. Unajua kuna watu wenye wako kwa usingizi wa kiroho, wamelala. Biblia inasema tuamke. Bwana Yesu asifiwe. Na tukue sober. Maana kuna vitu vinaweza vikafanyika ukashangaa. Verse 7 inasema, for those who sleep, sleep at night, and those who get drunk, they get drunk at night. Hapo ndio nilijua kumbe kuna kitu kimeshikanishwa na usingizi. Bwana Yesu asifiwe. So unaona tumetangaza kesha. My friend, kuna wapendwa watazikwenda. Biblia inasema kwamba kwa wale wanaolala huwa wanalala usiku, na kwa wale wanaolewa wanalewa usiku. That tells you during the night. Unajua, now let me give you a revelation. Mlevi ni mtu ambaye hajielewi, mtu ambaye amejichanganya na mtu ambaye amechanganyikiwa. So Kristo, unapolala, if you are not sober in mind, unajipata umechanganyikiwa. You don't know the map. You don't know the direction of your future. You don't know even what is going to happen in the next few minutes. Sasa Biblia inajaribu kutuonyesha kwamba kama tutakuwa watu ambao we are not sober, we cannot understand the darkness and we cannot encounter the darkness, then we will be in that position of danger. Sikiza inasema verse 8, but since we belong to the day, let us be sober, putting on faith and love as breastplate and hope of salvation as helmet. Now, Biblia inasema kwa sababu sisi ni wale watu ambao tunaitanishwa na nuru, ni lazima tuanze kuweka mambo fulani ya imani na upendo katika maisha yetu. You know, there is a story in 1 Kings chapter 3 verse 20. Kuna mtu anaweza tafutia hiyo verse tu mbio mwenye ako na Biblia. 1 Kings chapter 3 verse 20 inaongelea kisanga. Wacha niite kisanga, maana mimi nataka muelewe vizuri sana. Kisanga kilichofanyika usiku moja. By the way, night is very dangerous. Mimi sipendangi kulala ile yenye wanaitanga fofofo. Nalalanga nikiwa chonjo chonjo. Naweza shutukia wakati wote niamuke. Mke wangu aniuliza, kwani wewe ulali? Lakini nimeamuka nimetulia tu mahali. Kuna mtu mwenye amefika hapo?
Nitasoma First Kings chapter 3 verse 20.
Yes. Yes.
Akaondoka kati ya usiku, akamuondoa mtoto wangu bavuni pangu.
Akaondoka. Hebu rudia tena.
Akaondoka kati ya usiku,
Akaondoka kati ya usiku, at the midnight.
akamuondoa mtoto wangu bavuni pangu.
Akaondoa mtoto wangu bavuni mwangu.
Mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini,
Huyo mjakazi wa mfalme alikuwa wapi? Kwa usingizi. Na wanatoa mtoto wake.
akamwekea kifuani pake,
Akamwekea.
kifuani pake, na mtoto wake mwenyewe aliyekuwa amekufa akamweka kifuani pangu.
Yes. Yaani tuache tu hapo. The exchange that was done usiku, wakati mtu amelala, hayuko alert na hayuko sober, mtoto wake mwenye alikuwa hai kwenye kifua wakatoa wakamwekea mwenye ni maiti.
Ameamuka akiwa na mtoto maiti usiku. Now let me tell you. Yule mtu mwenye hajawahi panda ndege na kwa namna moja au nyingine kwa mara ya kwanza anapanda ndege kwenda Saudi Arabia, na ndege yake ni ya saa 10 jioni mchana, jana yake huwa hajalala. Wachana kwenda Amerika, anaenda Saudi Arabia kuchapa kazi, hawezi lala. Huyo mtu kuna uwezekano atalala na viatu. Huyo mtu kuna uwezekano passport yake itakuwa kwa pillow. Ukijaribu kushika pillow ako alert. Yaani wewe unataka kutoka na passport na linaenda Saudi Arabia. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho sio cha maana sana, lakini atahakikisha ya kwamba amekuwa alert. Bwana Yesu asifiwe. Ili asimiss opportunity ya kwenda Saudi Arabia. Kwa sababu kuna kitu cha ameona kizuri kwa hiyo mambo. Lakini wewe ambaye una kitu kizuri, let me just say something simple. Unajua kesho unaenda interview. Na ndio umelala bwana mpaka unaamshwa unaambiwa wewe unajua inafaa uende interview kesho. My friend, I cannot sleep. That night I will be praying. Maana hiyo usiku yenye unataka uende interview, kazi yako inakuanga imeshachukuliwa. Wamekubadilisha, wamekupea yenye ni mufu. Sasa unaenda tu unatafuta kazi, unagonga mwamba. Unaenda unatafuta ingine. Haleluya. Unaona wale watu wenye wanafanyanga tu kibarua na wanalipa Saturday. Friday inafaa wewe ufanyange kesha. Maana hiyo pesa jamaa atainua nayo. Saturday utaamka tu hivi, jamaa yuko simu imezima, unaenda analipa. It has gone. Kwani ni watu wangapi nimeona siku ya harusi, bibi harusi unajua ndio anakuanga alert, ako mbele mara ya kwanza amefika kanisani, anangoja mzae akuji. Mnangoja akuji, mnajaribu kupiga simu achukui. Mnajaribu kutafuta watu wenye wako karibu na yeye, wanasema mazee huyu jamaa atatujua ako wapi, hajafika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kilibadilishwa usiku. Hata pengine unaweza ukaingia kwa ndoa vizuri, lakini unapoamka asubuhi umebadilishiwa ile furaha yenye ilikuwa ya ndoa yako, wameweka matatizo. Kai. It happens. Yaani unapata uko kwa ndoa lakini wewe haujawahi smile. Hata ukisikia mtu anasmile kwa ndoa unajiuliza kwani huyu ni nini anasmile? Na siku yenye atasmile kwa ndoa atakuwa anaona katuni yenye inamchekesha ama TikTok, lakini sio mpenzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Maana furaha iliyokuwa hiyo ndoa ilibadilishwa kama umelala 444. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, it is a high time. I want to repeat, wewe kama unajua ya kwamba kuna kitu kizuri chenye unakielewa ndani ya maisha yako, you must be ready to decide that I will not be the prey of the enemy. Shetani hawezi lala. I tell you the truth. Tulipohamia hapa, you know it very well, ni vile sikuwatangazia. Tulipohamia hapa, the very first Sunday yenye tuliabudia hapa, tulianza prayer and fasting. Ni wachache labda wenye walijiunga na sisi, maana mimi na mke wangu tuliomba the all 11 days. But as much as tulikuwa tunafunga tukiomba, mimi hiyo Jumapili mpaka Wednesday ya tarehe 1 nilikuwa nakuja huku usiku nikiomba. Maybe Pius anaweza kuwitness. Nilikuwa napita hapo usiku nimevaa kijampa nimefunika hivi. Nakuja namwambia naingia hapa. Hakuna kulala. Maana the greatness that is here can be changed when I'm sleeping. I was sober in mind. Nilikuwa najielewa. Wakristo tunafanya vitu bila kujielewa.
Yaani wewe cha muhimu umefanikisha mipango yenye ulikuwa unataka, lakini unasahau shetani naye ako mbioni kufanikisha mipango zake. I loved what mama was preaching here. Alisema wewe ukienda step moja, shetani anakuanga ameenda step 10 mbele yako. So wewe ukifika penye ulikuwa unafikiri umefika, unapata yeye alifika hapo kitambo. Aliharibu mambo. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, it is a high time that we must resist the devil. The Bible says, penye tumesoma 1 Peter chapter 5 verse 9, resist him, standing firm in faith, because you know that your brothers throughout the world are undergoing the same kind of suffering. Now, kuna mahali ambapo mashida yanatupeleka kwa mambo na tunapata tunaongeza shida kwa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi sikia mtu akisema, Bwana, nimetafuta kazi Nairobi mpaka sasa hivi nimesema hata kama ni kazi ya sewage wacha nipewe mimi nitafanya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kulingana na hii hali yenye iko hii, my friend, mimi chenye nitaweza uza, wacha niuze, bora nipate pesa. Alafu hiyo ni dada mrembo anasema chenye anaweza uza auze. Anyway, usimalizie hiyo sentence, tuiachie hapo. What it means, wakati wewe unaona unapitia shida, kuna watu ambao wanapitia the same problems lakini hawafanyi chenye wewe unafanya. Lakini chenye ni cha muhimu, Biblia inasema resist him. Huyo shetani jaribu tu kumresist, mwambie mimi hutaniweza. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna vitu nataka nitakufunza, najua sitavimaliza leo, lakini God willing, let me do what I can do. Bwana Yesu asifiwe. I think I have less than 20 minutes to do this. Let me try it. You must stand firm in faith. And you know, the Bible says faith comes by hearing and hearing the message of Christ. Sasa shetani anahakikisha wewe hausikizi neno, wewe haupatikani kanisani, wewe haupati maagizo ya neno. Sijui kama mumewahi gundua wakati wa neno, hata mchana kama huu, kuna wangwana wanakuanga wamelala na sisi tunahubiri Injili. Lakini ile wakati ingine ya praise and worship hakukuwa anafanya nini? Analala. Mwingine unapata tu neno tu linaanza hivi, sasa ndio short call inaamua, unaenda nje after every 5 minutes, after every 5 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Kila baada ya dakika 5 unaenda nje. Shetani anahakikisha tu usipate message. Utamiss hiyo message kanisani na hata utaenda kuifuatilia kwa YouTube. Na ndio maana tumeuliza tu maswali hapa ni nani. Unajua sitaki mbebe mikono, lakini maana nikisema mbebe mikono, nani hata aliwatch message ya last Sunday? Labda ni mimi tu, maana mimi kwangu ukifika timu yangu ever ni manyimbo zenyu na mahubiri zetu yenye ziko pale. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema ya kwamba lazima uwe thabiti kwa imani na ujue ya kwamba kama kuna challenge, hizo challenges hata wenzako wanapitia. Nataka nikwambie, number one, this is very fast. I think in the next 20 minutes I can finish this. Inasema you must understand your God. Lazima ujue Mungu wako ni nani. Wakati unapopitia majaribu na wakati unapokuwa kwa hali kama hii, you must understand your God. Who is your God? Unajua Daniel chapter 11 verse 32 inasema, and those who knows their God, they will do exploit. But there is a version inataka nikusomee. New Living Translation. Nilisoma hii version ikanifurahisha sana. How do you know your God? Unajua, now let me tell you this.
The reason why tunakuja kanisani ni kwa sababu tunataka ujue Mungu wako. Sio Mungu wangu ama Mungu wa hii kanisa. Mungu anakuanga Mungu wa mtu akiwa binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anakuanga Mungu wa mtu akiwa binafsi. Sasa tunajaribu tukuonyeshe Mungu wako ni nani. Ukisha kujua kuna vitu zenye utafanya kwa njia nzuri. Part B ya hiyo verse inasema, but the people who know their God, they will be strong and will resist him. Hii ni version ya New Living Translation. Lakini watu wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari and they will resist him. Now wewe, how can you resist the devil kama hujui Mungu wako? Kwa sababu hata huwezi tofautisha kati ya Mungu na shetani inapofika ni sauti. Kama kuna kazi ngumu kwa Mkristo ni kujua ni nani amemnenea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo kazi ni ngumu sana. Sauti umeisikia lakini hutajua ni nani amekunenea. By the way, I am still going back kwa maneno ya Job. Kama malaika wameenda mbele ya Mungu na shetani amejitokeza ako pale. Wewe unaweza enda prayer mountain kuomba, unaenda kuombea Bwana na shetani naye amekuja hapo ameleta Bwana. Kumbe ameleta Bwana bandia. Ameleta bibi bandia. Ameleta kazi bandia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani ako na counterfeit zake. Pastor Nixon anapendanga kutumia hiyo sana. Kila kitu chenye Mungu ako nacho, shetani ako nacho kama hicho, lakini chake ni fake. Kwani hamjawahi ona simu za mkopo zenye sijui kama ni mkopo, but anyway, hizi simu za kukopa. Let me say that. Yaani ile simu yenye unaikopa, unalipa, ile siku tu yenye utamaliza kulipa hivi na inaanza kukusumbua. Utasonga tu nayo labda miezi 2 3, tena uende ukope ingine. Lakini enda kununua cash, hutawahi pata simu kama hiyo. Utapata simu yenye utaenda nao miaka 10. Itawahi kusumbua mahali.
Hiyo ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama ni mimi peke yangu najua hii maneno.
Ni kweli iko hivyo.
Hata pikipiki ya kukopa na kukopa hiyo masikio ya mdogo mdogo, unamalizanga tu hivi na inaanza mashida. Hata gari ya Uber siku hizi kuna zenye wanaleta tunalipanga 1000 kila siku. Siku yenye utamaliza tu hivi unaanza garage. That's how the devil works. Maana kila kitu chenye wewe unaona ndio kizuri umekiombea, shetani anakuanga pala akubandikie the same yenye sio ya ukweli. You must be alert in spirit. My time. You must do the right you understand as a believer. Wewe kama muumini ni kitu gani chenye unajua inafaa ukifanye sawa? Tukikuja hapa tunakufunza vitu za kufanya sawa. James chapter 4 verse 17. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikusomee huo mstari. Yakobo 4:17. The moment I bumped on this scripture karibu nilie. Biblia inasema hivi, if anyone then knows the good they ought to do and does not do it, it is sin for them. Yaani wewe unajua ni vizuri kukuja kanisa mapema, alafu ukuje mapema. Biblia inasema hiyo ni dhambi kweli. Wewe unajua kitu kizuri cha kufanya lakini haufanyi, it is sin. One of the things, okay, wacha tu niwasomee vitu nne kwa haraka sana. Na hii sasa wewe uchangamke na Biblia yako. Number one, coming to church. Coming to church is something that you know as a Christian. Kwa nini uliitwa Mkristo? Uliitwa Mkristo kwa sababu wewe unafuata Kristo. So coming to church, we don't need to call you. We don't need to encourage you. We don't need to tell you, mpendwa, Sunday imefika. Wewe unajua Sunday.
Hata ulikuwa umepanga wiki ikianza Sunday utafua. We know it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you don't come. Hebrews chapter 10 verse 25. Hiyo mama ametusomea hapa, hata sitasoma. Anasema inaongelea kwamba we should not ignore coming together as others have the habit of doing that. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 2, kwa hiyo mambo ama B, reading the word of God. Sasa hapa ndio kuna tatizo. Ninataka tu niwapitishe mbio mbio nimalizie, maana it is good tumalize hivi. Kusoma neno la Mungu ni tatizo. I said here the other time, ukiwa uko na Biblia kwa simu na simu ikuremind ikwambie delete some apps because you have not used them for a while. Ukienda kufungua unapata Biblia iko miongoni mwa hizo apps. Wewe uko na shida mpendwa. Leave alone even the Bible itself, the hard copy. Because in 2 Timothy chapter 2 verse 5, it is talking about studying to show yourself approved. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tu niwasomee hiyo kwa sababu itawasaidia. Mungu atanisaidia sana kwa dakika hizi zenye nakimbishana nazo. 2 Timothy chapter 2 verse 15. Biblia yangu inasema hivi: do your best to present yourself to God as one approved. Kwanza hii bwana, ninapenda hii version. Yaani ufanye lolote lile nzuri lenye utaweza, ujipeleke ama ujipresent wewe mwenyewe, sio pastor yako, kwa Mungu kama yule ambaye amekuwa approved. A worker who does not need to be ashamed. Mfanyikazi ambaye hastahili kuaibika. Hebu imagine wewe unatumika hapa ndani, lakini kila utumishi wako tu ni aibu tu inakuzungukana. Hakuna kitu umewahi tu ina perfection because you don't know even the word. Biblia inasema, and who correctly handles the word of truth. Who does what?
Correctly handles the word of
Correctly handles the word of truth. How do you handle the word of God? Biblia inasema kitu na wewe hufanyi. This is very tough. Let me go to the next one. Pray. Mambo ya maombi, wapendwa, nimesisitiza nilipokuwa ninaanza na bado nimerudi tu hapo, lakini hapa nataka nikusomee mstari tofauti. Maombi. Maombi ni training ya Mkristo ili ashinde mawindo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the reason why hii ni training, nataka nikuchallenge, maana unaweza ni text uniambie pasi, hata mimi naombeanga kwa nyumba. You come here, you train here because this is where the altar is, so that you can be strong in prayer. Wacha nikupe mfano. Wakati kunaweza tokea hatari ya maji, mtu ambaye anaweza shinda hiyo hatari asikufe maji, inafaa kuwe na elimu gani?
Swimming.
Swimming. Lazima ajue kufanya nini?
Swim.
Kuswim. Hiyo one bedroom yako haina swimming pool, na tumewekewa swimming pool pale Perfectus Katafu. We have to go there all to train how to swim.
How to swim.
Ndio ukirudi kwako kwa ile bed sitter ama ile one bedroom ama single room ama three bedroom, whichever, mafuriko yakitokea, ile knowledge yenye ulipata Perfectus inakusaidia huko. You get my point?
Yes.
Sasa wakati tunaposanyana hapa tunakufunza kuomba, wakati shetani anakuja anapata you have the knowledge hata mahali penye utakuwa huko. Ndio maana nikakwambia kuna mtu alikuwa Kapremu kwa stage hivi, ako kwa stage na anaomba.
Anangoja gari.
Sisi watu tuko na mchezo. Nimeambia mke wangu juzi, nimekuwa town bwana, jamaa ako sijui mnaitanga nini, kale kacheni kakuweka hapa, Anaruka tu barabara tu akikahesabu tu akisonga. Hapo tu kwa watu tu anapita tu. Anaomba tu akienda nako tu. Chenye anaona tu ni hiki kidole tu anasongesha tu. Akiomba tu akienda. Kama wao wanaweza omba kwa street wakienda hivyo, wewe hata kwa matatu unaweza funga tu macho uombe dakika moja kweli? Kuna watu nimeshuhudia, I don't know who was I talking to. Nikamwambia nilikuwa natoka nyumbani tukiwa kwa basi na rafiki yangu anaitwa Apostle Boniface na Mai. Tukifika Salgaa, mahali penye pameua watu miaka, kamtoto tu kadogo kamsichana ka miaka karibu 4-5 hivi, nikasikia tu kameamka kwa usingizi na kanaambia mama yake, "Mama, hii basi itaanguka." I never saw it mchezo. Mimi nilianza kuongea kwa ndimi hapa, nikasema nitaokoa wenye wako kwa hii basi. We cannot get an accident here. I was like, huyu mtoto anaweza ongeaje kitu kama hiyo? Na kwanza alikuwa amelala. Na unajua nilikuwa nimekaa naye next. Nimekaa na mama yake. What is it? Matthew chapter 26 verse 41. I tell you. Prayer, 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 prayer. Ukiona unazuiliwa kukuja kuomba. Matthew chapter 26 and verse 41. Bible yangu inasema, watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Now, wewe unajua unaweza kuwa umepanga Wednesday unakuja kwa maombi na unafika tu mahali mwili tu inakataa kabisa, yaani unajaribu kutoka hautokeki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajaribu kabisa tu, unasema wacha tu niende hata kama ni dakika 15 niombe, hakuna, inakataa. And remember, umekuwa kazi 200 hours kwa hiyo wiki, lakini 15 minutes ya maombi imekataa. Alafu kasauti ka shetani kanakuja kanakwambia neema inatosha, na wewe unajiambia, ah, the grace is sufficient. Unabakia hauna ujuzi wowote wa majaribu yatakayoweza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Do you think it is normal? Wewe ni mshirika wa hii kanisa, tumeandika mpaka kwa bana pale, maombi ni saa 2 tu saa 3, lakini wewe hujawahi kuja yeyote. Is it normal? Wewe jiulize tu hiyo swali. Tumeandika pale, hata wenye sio washirika wanajua hii church huwa inaomba saa 2. Sasa huwa inabidi mimi na mama tukuje tuchukue microphone tuwakame, watu wajue washirika wanaomba, kumbe ni mimi na mama tu. Kwa sababu tukiomba bila microphone hakuna mtu atajua tunaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Teacher Susan, Mungu akusaidie. Mimi siko kwa group ya Praise and Worship, lakini niliona kakitu jana kenye uliweka. Mtu ako hapa ni mtumishi, lakini ikifika saa ya maombi microphone iko hapa. Utamwona hiyo kitu yenye nasema mama mama, si ufanye na microphone tujue unatuombea ama uombi. Hebu imagine ati mtu mko naye training, mnafikiria ana training kumbe anawaenjoy. Huyo mtu mwenye anafanyaga tu mama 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 hivi, hebu mpe microphone siku moja na tutawatest nyinyi wenye mnaimba hapa. Utakuja kuombea sadaka na uombee vizuri. Nisikie vile huwa unaombanga sasa. Ama niseme sasa, wamama kujeni hapa, nataka niwaombee, Mungu awabariki, muishi maisha mazuri. Na niseme haya, ule backup kuja ombea wamama. Na niambie teacher, ongeza volume sasa ya microphone tukusikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo mahali shetani alipashika akaamua watu watajifanya ni waombezi na sio waombezi. Ukiona wakati Wako kwa maombi, mtu anatembea hivi, anaenda anarudi, anafanya. Unaweza ona kweli huyu mtu ni mwombezi, kwa microphone network inapotea. Shwa. Nasikia mwingine anakuambia, "Pastor, wacha niombe hiyo next week." Kwani hii wiki kulikuwa na nini yenye huwezi omba? Wacha tumalizie. Please bear with me this time. Nakimbishana sana. Paying the tithe and giving, paying the tithes and the giving of offering. Hapo mahali shetani alijua atawalemea na akaweka mawindo. By the way, when I was coming to pray here, nilikuwa ninatoka hapa 5 kila siku. I was shocked by 5. Magari zinakuwa zimepanga pale kwa barabara karibu 20, watu wameenda job, wanaenda kutafuta pesa. And the same money haiwezi ikawatosha, haiwezi ikawasaidia, maana kuna mahali Mungu ameweka nafasi yao ya kuparticipate na pesa zao kwa mambo ya ufalme, na wao hawajafanya hivyo. Sasa shetani anachukulia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni wangapi wanaweza shuhudia, huenda ikawa hamko hapa, lakini kuna watu wengine wamewahi sikia. Ile siku yenye unapata tu mshahara, mama nyumbani anagonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Immediately ukilipwa tu, mtu wa karibu sana mwenye unapenda anagonjeka na anapiga simu. Sasa akipiga simu, sauti unaisikia hivi, unasema Mungu hapa ameniongelesha. Unasikia kasauti kanakwambia, na ni kweli uko na 17,000 na amekuomba 15. Sasa unakuja unatoa ushuhuda, unasema mpendwa, mimi Mungu ananiongeleshanga hata ile siku nilikuwa nimepata tu mshahara, hata sijaambia watu wa ushago nimepata, na simu ikapigwa, ile kiwango tu ya pesa yenye nilikuwa nayo, na nikaona Mungu amesema nisaidiane.
Nani kusaidia?
Unatoa ikaenda yote, haujatoa sadaka ndani, haujalipa fungu la kumi, hata nyumba yako haujalipa. Unasema kwamba Mungu anabariki wanaotoa. Penye itaenda utangoja ubarikiwe vile ulitoa, utawaiona. Kumbe shetani alikuwa amestrategize, ameweka tu mtu na kaugonjwa kenye hata sio kamaana. Hiyo pesa ikishatoka hivi na anapona tena, anangojea siku nyingine, siku yenye utapata pesa. Kuna shamba hapa Kantafu, not Kantafu, Koma, Nimrod hapo. Niliambiwa hiyo shamba ilikuwa ya mtu mmoja, over 50 acres. Huyo jamaa akagonjeka tu, akagonjeka, akagonjeka, ikabidi wauze shamba, wauze shamba. Siku yenye waliuza tu 50 by 100 ya mwisho, na jamaa anakufa. Familia inabaki haina hata shilingi moja, haina shamba, haina nini.
Ya devil.
I wish mtu angepata ufunuo wakati alianza tu kugonjeka, aseme ninakata eka moja nipe kanisa. Huyo mtu angeishi, I tell you, na hiyo shamba haingeenda. Yaani Mungu amekupa kanafasi kadogo ka ile sehemu yenye wewe unapata ili ukamtukuze nayo, and you don't do it. Then you realize the larger part of it imeenda. By the way, kama kuna kitu kinasumbua watu hata including mimi, ni kitu kinaitwa njaa. Naweza tafuta pesa bwana. Njaa. Kwanza mimi nikataa familia yangu haiwezi lala njaa. Hakuna hata wewe nikuje nikukope. Lakini hauwezi kopa kwa sababu ya kununua microphone. Kuna microphone hapa imeharibika for a very long time. And I think inataka shilingi 500 peke yake. Nobody can borrow for that. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe mwenye hujakopa kwa sababu ya microphone 500, sasa hivi ukipigiwa tu simu nyumbani ya jambo fulani, utaenda ukope 10,000 itapatikana. So hiyo pesa haipatikanangi na mambo ya Mungu, kwa sababu shetani ameamua utakuwa mawindo kwa njia tofauti. Ahakikishe ya kwamba you are never benefiting in the things of God. Na ndio maana Malachi 3, wacha niwasomee hiyo ndio ya mwisho na tusimame tuombe. Wacha nisome yenye hamsomangi. Unajua mnajuanga Malachi 3:10. Sitafika kwa 10, 10 mtajijazia.
Wacha nisome 8 and 9. Fungua Biblia yako, hiyo nitakupa nafasi kwa dakika ya mwisho. 10 kaa nayo, hiyo mwenyewe utajisomea. Wacha nikusomee
3.
3, 8 and 9. Malachi chapter 3 verse 8 and 9. Biblia inasema, will a mere mortal rob God? Yaani yule tu mwanadamu wa kawaida anaweza muibia Mungu.
Muibia Mungu.
By the way, rob ni more than stealing.
Ni kunyang'anya.
Sijui Kiswahili inaweza tumika namna gani? Unyang'anyi wa mabavu. Unaweza nyang'anya Mungu kimabavu. Unajua ukienda kotini, robbery with violence, hukumu yake ni kifo. Hiyo ni mbaya sana. Hiyo sio stealing. Inasema kuna mtu anaweza nyang'anya Mungu kwa mabavu. Yet you rob me. Huyu ni Mungu anasema, nyinyi mmenyang'anya kwa mabavu bwana. But you ask, how are we robbing you? Sasa huyu ni mshirika wetu anauliza, wewe bwana, sisi tuna kunyang'anya kimabavu aje? Imemaliza ikisemaje? In tithes and offering.
Offering.
Wacha tusiende kwa 9 kwanza. Wakati wewe unatoa sadaka yako, ndio maana nikaanza na maneno ya njaa, nilikuwa nataka nikulete hapo. Hii wiki wacha nitumie kwangu. Mimi nimekula pesa ngapi kwa nyumba yangu? Kwa sababu mimi kwanza mkate siwezi kula bila vipakilio, lazima ipakwe vizuri. Strong tea sikunywangi kwangu, lazima nikunywe ya maziwa, tena kafupi kazuri.
Eh?
Adriel wangu alikataa mboga akulange, anasema huwa inamnyonga. Lazima iwe kitu kama kanyama, mayai ama hata kakuku, kuna joint hapo na juu.
Wa?
Hizo vitu zote. Alafu ikifika kwa sadaka, mimi nimetoa ka 50 bob, nimekafinya. Na ninahakikisha nimekuja na baadaye nimewaobserve vile nimekuja kutoa sadaka hapa. Yaani mtu anakuja kama amerusha amegeuka, hata asikuwe na evidence yetu amerusha hapo. Maana kama ingekuwa kitu ya heshima, you can even come dancing ukijua hapa Mungu hata akiangalia kwa wangu atajua nimemtolea vile inastahili. Lakini yenye unakuja kama Kipchoge umerusha hapo umetoka, Omanyala. Usijiulize hiyo ni sadaka gani hiyo. Mungu anasema kupitia kwa hiyo njia nyinyi mmemnyang'anya. Na wakati mnapomnyang'anya, shetani naye anakuja anakunyang'anya bila wewe kutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ufanye research na usifanyie kwa hii kanisa, nitakutuma ufanyie kwa wengine. Wale watu wenye watoangi sadaka vizuri, ukiwaangalia utajua kuna kasoro mahali. Inaweza kosa kukua kiafya, anaweza kuwa amevaa smart, lakini huyo mtu utapata kuna shida yenye yako nao mahali. Kuna kapisi fulani tu akapata, kuna vitu tu zenye haziendi sawa. Verse 9, let me finish by saying this. The Bible says you are under a curse. Eish, my friend, mimi kuna vitu zenye sitangoja nifike hapo. You know, somebody who is under a curse, hata aombewe na nani, you, your whole nation, because you are robbing it. Yaani wakati wapendwa, shetani anataka akuhangaishe. Baraka ndio huwa za Mungu, lakini laana na mateso na hizo mambo yote huwa ni ya shetani. Sasa shetani anaposababisha uhangaike, that is exactly chenye atafanya. Atahakikisha wewe umeteseka because you live under a curse. Tumesoma mistari mingi sana, ukimisi maombi, umisi neno, umisi nini, hakuna mahali Biblia itakuongelea kuhusu laana, lakini mambo ya matoleo, laana, which is very bad. Bwana Yesu asifiwe. And I want to address all of us here.
Chukua muda wako, jiangalie vizuri, anza kupangia sehemu ya Mungu kwa maisha yako as far as your finances is concerned. In that line, panga tu, jiambie ya kwamba kuna kiwango fulani yenye mimi sitatoa chini yake, whether nimepata kazi ya wiki, whether sijapata. Unaweza kosa kuanza na 5,000, unaweza kosa kuanza na 1,000. You can set a standard useme mimi sitawahi toa below 200. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Mungu ahakikishe tu hiyo wiki umepata enough yenye ukitoa 200 utalalamika. But remember, atakutempt. Atahakikisha hiyo wiki yote umekauka, imefika Friday ama Saturday amekupa 1000 na uko na madeni, uko na nini, uko na shida. Sasa nikitoa tithe 100, nitoe sadaka 200, kwani nibakia na 700? Haiwezekani. Maana tithe haina viwango, bora umetoa the exact 10%. But offering, you can set a standard. Na haikuangi kazi rahisi. Mimi ni Mungu alinikomboa. Mimi nimetoa 20 bob kwa muda mrefu sana and I was getting money. Nikakuja nika increase nikafikisha 50. Na nikajitia moyo nikasema sitakuwa natoa noti mzee. So nilikuwa naenda Equity ATM ninatoa pesa na ninahakikisha nimechagua chagua ndani zile zenye ni mzee mzee niweke kando, nibakishe mpya mpya.
Mzee mzee.
So nikadhania nikitoa 50 mpya nimefanya kitu kikubwa sana. Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. You can decide it. Wewe tu, na hapo ndio utajua you have the ability. Sitaki kukuambia kiwango, lakini anza kuset standards. Useme this is what I will do, because even your life you have already set a standard. Kuna mtu hapa mwenye anasema siwezi ishi nyumba ya chini ya shilingi 3,000. And that is a standard you had set. Kuna mtu hapa anaamkanga akinunua minutes za 50 shillings daily. Si Mungu atusaidie wapendwa.
Amen.
Mitego yote ya shetani ambayo atatutafuta akuja apate sisi tumeshachanuka, tumeshamjua, we are alert, we are sober. Hatutafanya ibada na vitu kama walevi kanisani. Tumesoma mahali Biblia ikasema giza ni ya walevi, watu wenye wanakunywa pombe. Hatutakaa kama wao, tutakuwa watu wenye wako na ufahamu, so that God can help us. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, sio inawezekana?
Yes.
Go and take your time. Tafakari kwa ile neno, ujue ni lipi lenye umefifia. Na kuna uwezekano umefifia kwa yote, lakini kwa neema ya Mungu utainuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema ya Mungu utashinda, na kwa neema ya Mungu shetani hatakufanya mawindo yake. Tusimame kwa miguu yetu. I just want to give you time. Huenda ikawa tusiwe na muda mrefu sana, masaa yetu yamesonga, but ambia tu Mungu akusaidie. Just take 1 minute, the rest I'll pray for you. Ambia tu Mungu akusaidie kwa wakati huu, mambo ambayo yamekuweko, mambo ambayo yamekuwa na uzito, kila kitu ambacho kimeonekana ni kigumu kwako, akusaidie usijipate kwa hali kama hiyo.